Unajua kuwa kwa majirani zetu hapo South Africa kuna mji ambao mtu mweusi haruhusiwi kabisa kumiliki ardhi wala kuishi katika eneo hilo? Najua utakuwa unatamani kujua. Yes, mji huu unaitwa Orania.
State. Why? Because Orania is a whites only town. Black people cannot live or work here.
Kitu interesting kuhusiana na mji huu ni kuwa mji huu unajitegemea kwa kila kitu. Cha kwanza, wanayo bendera yao. Cha pili, wanayo noti yao inayoitwa Ora, ambayo kimsingi ndio wanayotumia katika maisha ya kila siku ya kununua vitu na mambo mengine wakiwa pale ndani ya Orania. Mji huu una huduma zote muhimu ikiwemo za afya, elimu, maji, umeme na kila kitu cha msingi.
Runs its own banks, has its own holidays, and manages its own affairs.
Lakini kitu cha kushangaza ni kuwa zote hizi zinatolewa chini ya mwamvuli wa mji wa Orania wenyewe. Hawajitambulishi kuwa ni huduma za South Africa.
We have created infrastructure here. We've done it all with our own money, using nothing from the government, getting no grants, no subsidies, not a cent from the government. So
Huduma zote nilizozitaja zinasimamiwa na watu weupe pekee. Hamna Mwafrika ambaye anaruhusiwa kufanya kazi katika mashule, mabenki na maeneo mengine yote ya muhimu, ikiwemo hata kufanya usafi tu katika mazingira ya kawaida.
They do all the work from playing the piano at the church to reading out the Bible to believers, to running the kitchen at a restaurant, to even gardening at orchards. All jobs, big or small, are reserved for white people.
Hivyo hawaruhusiwi kabisa watu weusi kufanya kazi ama kuishi katika eneo hilo. Shughuli zote ni white only. Mji huu uliundwa mwaka 1991, kipindi ambacho apartheid policy ilikuwa inaelekea mwisho South Africa. Wazungu ama Afrikaners wanaoishi eneo hilo wanasema kuwa wao wamepata uhuru wa kujitawala kupitia ibara 235 ya katiba ya South Africa inayoruhusu jamii ndogo kujitawala kitamaduni, na wao wanasema kuwa hii ni hatua muhimu katika kupreserve utamaduni wao wa Kiafrikaners, yaani wale walio